Niwashukuru sana waheshimiwa wabunge ambao ni wakulima. Halima sijui kama yupo au kaondoka, Halima Mdee, nadhani watakuwa wametoka, eh? Wapo wametoka na wenzake. Nataka niwaambieni a very small thing, na sikuwa nawahi kujua kama ukimsaidia mkulima wa parachichi kumpatia irrigation infrastructure unaongeza shelf life ya tunda kwenye mti. Wanasayansi wangu walikuwa hawajaniambia. Mnanielewa lakini eh? Tukizungumzia umwagiliaji tunazungumzia tu mpunga nini nini, lakini sikuwahi kufuatwa na wanasayansi kuambiwa, unajua mheshimiwa, ukiupatia mche wa parachichi mfumo wa umwagiliaji unauongezea uhai na kuongeza cycle. Niliambiwa haya maneno na wakulima mwaka jana, na hiyo ndiyo ikapelekea kwenye bajeti ambayo tunaitekeleza mwaka huu, nikasema tutaanza ruzuku ya umwagiliaji kwenye sekta ya parachichi. Sasa tumefanya nini kwenye kutekeleza hili? Nataka tu niwaambie wakulima, wizara imeshanunua magari na magari hayo yameshaanza kufika. Tumeanza juzi hapa na wakulima wa zabibu Dodoma, tumeanza kuwachimbia visima. Sasa tutaenda kwa wakulima wa parachichi. Magari tumeshanunua jumla ya gari zaidi ya 18 za kuchimbia visima. Sisi itakuwa ni program ya mkoa, kama gari ni 10 zinaenda kufanya kazi, zikimaliza zinaondoka, zinaenda mkoa mwingine. Kwa hiyo tumeshanunua magari, yameshaanza kufika. By tarehe 30 April tutakuwa tumepokea magari yote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na by June tutakuwa tumepokea gari tatu kubwa ambazo zina uwezo wa kuchimba mita 1500. Kwa hiyo tutayatafuta maji umbali unaostahili. Lakini hatua ya tatu tunayochukua kwenye eneo hili, wizara imeshatangaza tenda kwa ajili ya kununua pipes na pump. Niliwahi kwenda kule kwa nani? Kwa Joseph Mhagama Madaba, nikakuta wakulima wametega tu, maji yanaporomoka, lakini wamefanya nini? Wametegesha, wana struggle kuyapump yale maji kuyapeleka wapi? Shambani. Kwa hiyo tumeshaagiza sasa hivi pumps ambazo zitakuwa na pipe ya uwezo wa kufika mita 250, ambazo pampu hizi tutakuwa tunagawa kwa wakulima wenye kule Southern naita vinyungu vya namna hiyo, ambao watakuwa wanaweza kupump, kwa sababu na mabomba tumeshaagiza. Kwa hiyo tunaanza hii program ya kusupport wakulima wa parachichi for one reason, na nataka niwaambie ni sababu ni nini. Kwa sababu nilivyoambiwa na wakulima kwamba tunda litaongeza uhai kwenye mti, itatupunguzia tatizo la wastage. Nilivyorudi kwa wasomi nikaambia eti hii ni kweli? Wakasema ndio mheshimiwa, hii ni sahihi kabisa. Kwa hiyo wamenithibitishia wakulima na wanasayansi kwamba hii ni sahihi. Kwa hiyo tutaanza kusupport wakulima katika eneo hili.